Mlango tuingie, fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni siku ya leo tukazidi kujifunza neno la Mungu, na siku ya leo tunaenda kujifunza kutoka kitabu cha Mwanzo 7 mstari ni ule wa kwanza, na nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote. Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua siku 40 mchana na usiku, na kile kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali. Nuhu akamwambia kama vile Bwana alivyomwamuru. Naye Nuhu alikuwa mtu wa miaka 600 hapo hivyo gharika ya maji ilipokuwa juu ya nchi. Nuhu akaingia katika safina, yeye na wanawe na mumewe na mwaka na wake wa wanawe pamoja naye, kwa sababu ya maji ya gharika. Na katika wanyama walio safi na wanyama wasio safi na ndege navyo vyote vitambaavyo juu ya nchi, wakaingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili, mume na mke, kama vile Mungu alivyomwamuru Nuhu. Ikawa baada ya siku hizo 7 maji ya gharika yakawa juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tumeenda kujifunza kuhusu Nuhu alivyoambiwa na Mungu, alivyoagizwa na Mungu aweze kujenga safina, na akaweza kutii sauti ya Mungu na akaweza kufanya jinsi Mungu alivyomwagiza. Na tunaambiwa Mungu akatimiza ahadi yake alivyomwagiza, naye kweli siku zilipofika wakaingia ndani ya safina, na Mungu akafunga ile safina, na mvua ilinyesha, na kile kitu kilichokuwa chini ya ardhi kikaweza kuisha, kumalizwa na maji na kikakufa. Kwa hivyo Mungu anaposema jambo lake huwa anasema na kweli huwa linatimia. Saa hii ni siku za mwisho, lakini wengi tunafundishwa, wengi tunaambiwa, lakini tunaona kwamba ni mambo ya kawaida, ni mambo yanayopita. Ila Mungu akisema jambo lake huwa linatimia. Alivyomwagiza Nuhu, hakika tunaona aliweza kutimiza. Na pia tukiangalia pia kwa Sodoma na Gomora, alivyoagiza hakika alitimiza. Naye alituagiza kwa neno lake ya kwamba Yesu Kristo atarudi kulichukua kanisa lake. Nami ninaamini mia kwa mia ya kwamba siku moja Yesu atarudi na atakuja kulichukua kanisa lake. Ni wewe mwenyewe ujiulize, je, niko katika njia ya haki ama niko kando ya njia ya haki? Mungu ni mwaminifu na Mungu ni wa haki. Akisema neno lake atalitimiza kwa wakati wake. Tengeneza njia zako, usiangalie mtu mwingine, usiangalie fulani, kama kuokoka ni kwa fulani, mimi siwezi okoka. Kama makanisa ni haya, siwezi okoka. Hapana, tukifika mbinguni kila mtu atahukumiwa mwenyewe. Wewe tafuta Mungu mwenyewe, tafuta neno la Mungu. Alisema ya kwamba ukinipenda utalishika neno langu. Kwa hivyo tafuta kulishika neno la Mungu, tafuta kulishika neno la Mungu lilivyoandikwa. Usipende kufuata jinsi watu wanavyosema, jinsi watu wanavyotaka. Haitakusaidia wala haitakufaidi. Wewe mwenyewe simama na Mungu, tafuta Mungu mwenyewe, tafuta kumjua Mungu zaidi. Achana na dhambi. Dhambi itatupeleka jehanamu, dhambi itatufanya tuweze kukosa kuona uso wa Mungu. Tubadilike na tuweze kumrudia Mungu katika njia ya haki na kweli. Naye Mungu ataweza kutuhurumia na kuweza kuondoa visa vilivyo katika nchi, kwa maana sasa visa vimezidi, mauaji yamezidi.
Watu wanakufa wakiwa wadogo. Kwa hivyo tuzidi kumrudia Mungu, tuzidi kumwita Mungu kwa kila jambo na kwa kila hali. Naye Mungu wetu ni mwaminifu na ataweza kutusikia na ataweza kutusamehe na ataweza kutupa rehema, na siku za mwisho zikifika, hakika tutaweza kumlaki Bwana wetu mawinguni kwa furaha na shangwe, maana tumemaliza kazi zetu kwa amani. Mungu awabariki mpaka kipindi kingine tutakapoendelea kujifunza neno la Mungu. Shalom.